Walimu wa shule za msingi wilayani Babati mkoani Manyara wametakiwa kuwafundisha wanafunzi umuhimu wa uhifadhi kuanzia wakiwa bado wadogo ili kuutunza uhifadhi na kuepukana na ujangili. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala wilaya Babati kwa niaba ya mkuu wa wilaya Babati wakati wa ugawaji wa mahindi kwa vijiji 10 vinavyounda jumuiya ya uhifadhi wa wanyamapori Burunge, ambapo mahindi hayo yatakwenda kutumiwa na wanafunzi wa vijiji hivyo ili kuwawezesha kuhudhuria masomo na kuongeza kiwango cha ufaulu pamoja na kuondokana na utoro. Huku akipongeza juhudi zinazofanywa na JUHIBU katika kuunga mkono serikali kuhakikisha upatikanaji wa chakula mashuleni, ambapo hii leo umeweza kugawa gunia za mahindi 300.
Haya maeneo ni ya ukame, na miaka hii ya karibuni tumekuwa tumepata hiyo upungufu wa chakula. Lakini kwa maana hiyo sasa hata wanafunzi wetu ile dhamira ya kutaka kuwaweka shuleni inakuwa inashindikana kwa sababu ya chakula hakuna. Kwa kama jumuiya, pamoja na mambo mengine na miradi mingine inaweza kuifanya, ni kuhakikisha sasa inasoma upepo na mahitaji ya wananchi na mahitaji ya jamii hiyo, na kuona sehemu ya fedha ambayo wanapata kwenye jumuiya kuipeleka kwenye jambo la msingi ambalo ndio mahitaji ya watu, kwenye chakula. Ili hifadhi iendelee kusurvive tunahitaji kuitunza. Mimi nataka niwaase na ni rai yetu kwamba wananchi ninyi ambao mnanufaika sana na uhifadhi, tunaomba sana muwe rafiki wa wanyamapori, lakini muwe rafiki na uhifadhi. Kuwa rafiki na uhifadhi ni kujua hifadhi, lakini pia kuiheshimu na kuilinda. Sasa itaonekana ni kitu ambacho hatutakitegemea sana kwamba wawekezaji wetu wanalalamika kwa kuingiliwa na kupeleka mifugo na vitu vingine kwenye maeneo ya uhifadhi ambao wao ili wapate fedha za kuwalipa nyinyi ni pale ile eneo lihifadhiwe. Sasa unashangaa unakamata watu, miongoni mwa watu hao ni wananchi, vijiji, wanachama wa JUHIBU. Wajumbe wengine tunaowategemea sasa hivi waseme kwa nguvu kuhusu uhifadhi ni walimu. Yaani tunataka tuongeze kundi la mabalozi wa uhifadhi wetu. Walimu ambao tuko hapa ambao mnaenda kupokea mahindi haya. Tabia na hulka na utamaduni unajengwa kutoka mtoto akiwa chini. Wafundisheni umuhimu wa uhifadhi watoto hao wakiwa chini, muimbe nao ili wanapokuja huku juu wasiwe majangili. Pato la taifa linaongezeka, lakini diplomasia ya nchi kwa nchi nyingine inaongezeka kwa sababu ya uhifadhi.
Yako mambo mengi ambayo tunafanya kwa maana miradi mbalimbali ya maendeleo ya jamii ambayo hii haswa inafanywa kwa mujibu wa kanuni baada ya makusanyo ya fedha hizi kupatikana kutoka kwenye migao yetu, kwamba 50% inaenda kwenye vijiji na 50% inabaki hapa. Basi tunashukuru kama viongozi wa jumuiya, asilimia ile 50 tunaona mambo yanavyofanyika huko vijijini, kwa maana madarasa, shule, maji tunaona, barabara kwa uchache, baadhi ya sehemu. Kwa hiyo tunaona kwa ujumla, na hili haswa linafanywa au linasababishwa na sio sisi tu viongozi peke yetu, hapana. Ninyi nyote mimi naamini ni wahifadhi, kwa maana uwe mwalimu, uwe mtendaji, uwe mwenyekiti wa kijiji, haya mapori ni ya kwenu. Sisi tu ni tumepewa tusimamie kwa muda ambao tumekasimishwa hayo madaraka na nyie wahifadhi. Kwa hiyo hiyo tumesema tuichukue na tuhakikishe kwamba tunaifanyia kazi. Baada ya hiyo migao kugawanyika, kiko kiasi kidogo ambacho cha fedha kinabaki kwenye taasisi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uendeshaji wa taasisi. Lakini kama jumuiya ikasema hapana, ifike mahali hata hichi kiasi kidogo kinachobaki tujibane kadri iwezekanavyo, tutekeleze miradi mbalimbali ya maendeleo ya taasisi, ikiwemo kujenga baadhi ya vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikaazimiwa na baraza la JUHIBU. Lakini pia vile vile tukasema ni mtu waguse hawa wahifadhi wenzetu huko chini. Hatuna uwezo mkubwa sana wa kuona ni namna gani tutawagusa kwa ukubwa kadri iwezekanavyo. Tukasema tuanze kwa hichi kidogo. Mwaka jana tulifanya gunia 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri tulikuwa pamoja hapa. Lakini mwaka huu nikuhakikishie tumesogea, tumepiga hatua kidogo. Mwaka huu tutagawa gunia 300 za mahindi, lakini sio kwenye mahindi tu, tukawaguse hadi wazee ambao hawajiwezi, tuwakatie bima na vitu kama hivyo. Hayo haswa ndio dira na malengo ya taasisi.
Hiki tunachopata ni kwa sababu wa uhifadhi. Bila uhifadhi hatungepata. Kwa hiyo mimi naona kwamba tuwe chachu kama viongozi, tuende tukawaambie wananchi manufaa ya hifadhi yetu ili tuzidi kuendeleza uhifadhi, na kila mwananchi wetu sasa anaenda kugusa Mwananchi moja moja. Na tarafa ya Mbugwe tuko katika nyanda kame sana kwa takriban ya miaka kadhaa kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo kwa hili tunashukuru sana.
Nashukuru sana kwa hili jambo ambalo JUHIBU ameliona la kugusa wananchi moja kwa moja, kwa sababu wananchi wale ambao hawahifadhi wao kule wanakimbizana kupeleka chakula cha shuleni ili wanafunzi wakala, lakini sisi huku JUHIBU kutokana na uhifadhi hivi vijiji 10 vimefanya, tunachukua JUHIBU imeona namna gani anaenda kuwagusa wale wazazi kule wasianze kukimbizana kupeleka chakula mashuleni. Kwa sisi watendaji imetusaidia sana sana sana, kwa sababu imetupunguzia kazi ya kwenda kuwatafuta wale wazazi wapeleke chakula shuleni. Na sio hivyo tu, haya ndo manufaa ya kuhifadhi katika jamii, kwa sababu ukiangalia jamii zile ambazo hazihifadhi na sisi ambazo tumehifadhi kuna tofauti mkubwa sana.
Mtoto anapopata chakula, upokeaji wa taaluma kwake ni mrahisi sana, ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo niwashukuru, muongezee pale mlipopungukiwa kwenye hili.